Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora katika kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kwa mara ya kwanza kufunguka sababu amepelekea kusababisha kumfuta kazi bwana mkubwa Juma Lokole ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha Diamond bana kumfukuza kazi bwana mkubwa Juma Lokole, kwa sababu tokea siku ya juzi kumekuwa kuna maneno hayo ambayo alianzisha bwana mkubwa Baba Levo kwa kusema ya kwamba kilichopelekea kusababisha bana Juma Lokole kufukuzwa kazi na Diamond ni kielele chake kutokana na kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu wiki kadhaa zilizopita bwana mwanadada Zuchu amekuwa akilalamika sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akitumika na familia ya bwana mkubwa Diamond, ikiwa mama yake na Diamond mwenyewe pamoja na dada yake Diamond ambaye anamzungumzia Esma Platnumz, kumchafua mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile amekuwa akiforce ndoa kwa mzee mzima Diamond, kama vile amekuwa akimng'ang'ania Diamond, mpaka kufika mbali zaidi Juma Lokole kuzungumza sio kwamba Zuchu bana na mamake, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende Zuchu, na ndio maana Diamond bana kila anapotangaza kuachana na Zuchu wanarudiana. Lakini kama msemaji wa Diamond, kama mtu wa karibu wa Diamond, nitahakikisha Zuchu anaondoka kwenye maisha ya Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kama vile kumdhalilisha hivi mwanadada Zuchu kwa mdogo jamii, mpaka kufikia hatua Zuchu kutangaza kusema kwamba ana mpango kuiburuza mahakamani dhidi ya bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond haya ambayo anayazungumza Juma Lokole sio kama hayasikia, anayasikia, lakini amekaa kimya kuonesha namna gani ambavyo naye pia ana support yale. Kwa hiyo anaiburuza redio ya bwana mkubwa Diamond mahakamani ili iwe fundisho kwa wale wote ambao pia wamekuwa wakimzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwa mdogo jamii kwamba ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni story ambazo kiukweli zilikuwa zikitrend sana kwa mdogo jamii mpaka kufikia hatua kumwona Zuchu amefuta utambulisho wa WCB kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kwenye bio yake, lakini pia kupitia ukurasa wake wa YouTube kufuta utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB, na maneno yalikuwa mengi sana watu kuhisi kwamba huenda labda Zuchu ameamua kujitoa WCB kutokana na haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizo tutakuvute tuliona bwana mkubwa Juma Lokole alitangaza kuacha kazi hapo Wasafi, kusema kwamba kama amezungumza yale kwa makosa, kwa sababu yeye hana ugomvi na Zuchu na wala hajawahi kugombana na Zuchu, ila alikuwa tu akizungumza yale kwa sababu ni kipindi ndio kilikuwa kinataka aweze kuzungumza yale, lakini hakuzungumza vile kama vile kumchafua, hakuzungumza vile kama vile kumdhalilisha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu ni mwanamke wa bosi wake. Sasa kwa kile ambacho alikizungumza haikuwa na maana ya kwamba alimchafua mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama Zuchu ameona kwamba amemchafua, basi ni heri yeye aache kazi hapo Wasafi FM ili Zuchu aishi kwa amani, kama anaona kwamba Juma Lokole ndio kikwazo kwa Zuchu. Kwa hiyo hii vita bana kiukweli ilikuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, stories zimekuwa zikiendelea kurudi kwa mara nyingine, lakini wiki iliyopita ndizo ambazo stories zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuona Zuchu amemind kutaka kuondoka hapo Wasafi kutokana na bwana mkubwa Juma Lokole. Sasa juzi kati hivi tumepokea taarifa tena kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na bwana mkubwa Juma Lokole tayari kufukuzwa Wasafi, ambazo taarifa hizo bana azileta bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa wa bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba tayari Juma Lokole amefukuzwa Wasafi na hamtamuona tena Juma Lokole kuwa kwenye kipindi cha Mashamsham, kwa maana kwamba hapo Wasafi FM kutokana na kielele chake. Sasa baadhi ya mashabiki kama vile hawakuamini hivi kwa kuhisi kwamba huenda Baba Levo alipangwa kuzungumza yale aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu timu nzima ya Wasafi bana huwa wanatafuta sana trending kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hawaamini kwamba kama ni kweli Juma Lokole amefukuzwa Wasafi, kwa sababu Mange Kimambi alisha kuzungumza kusema kwamba ni ngumu sana Diamond kumfukuza Juma Lokole Wasafi FM, kwa sababu Juma Lokole amekuwa akimkosha sana bwana mkubwa Diamond juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa pamoja, kwa sababu wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja kwa pamoja, kwa maana kwamba Juma Lokole analika na Diamond. Sasa ni ngumu sana Diamond kumfukuza Juma Lokole. Ni kauli ambayo alizungumza Madam Mange Kimambi ambaye iliwafanya baadhi ya mashabiki kutoamini kwamba ni kweli Juma Lokole amefukuzwa hapo Wasafi. Huenda labda anatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye mwenyewe Juma Lokole alitangaza kuondoka hapo Wasafi, alafu tukaja tukaona vipindi vilivyofuata alikuwa pale Wasafi. Kwa hiyo dhahiri kwamba ni ngumu sana yeye kuondoka Wasafi FM kutokana na hii kauli ambayo alizungumza pia Madada Mange Kimambi, kutokana na hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba kilichomuondoa Juma Lokole pale Wasafi ni kelele chake, na ni kweli Juma Lokole amefukuzwa Wasafi na inatakiwa aende kwenye redio ya Alikiba. Hapa naizungumzia FM akaombe kazi pale ndipo ambapo panamfaa. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania kuthibitisha ya kwamba dhahiri shahiri kwamba Juma Lokole amefukuzwa Wasafi. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja ya video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa jamii kimeonyesha bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Diamond alisikika kuzungumza kuhusiana na hili swala ambalo lilikuwa likiendelea kutrend, ambapo baadhi ya mashabiki walikuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi aweze kuongea lolote juu ya ambaye anaendelea, kwamba ni kweli Juma Lokole amefukuzwa hapo Wasafi, kwa kwamba yeye ndiye ambaye amemfukuza Juma Lokole hapo Wasafi FM, au wameamua tu kutengeneza haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Kweli ni kwamba Diamond alizungumza kwa kusema ya kwamba ameamua kumfuta kazi bwana mkubwa Juma Lokole hapo Wasafi, na Juma Lokole sio tena mtangazaji wa Wasafi FM. Na kufika mbali zaidi Diamond kuzungumza sio kwamba kama Juma Lokole asipoandika barua ya kuomba radhi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, basi sitaweza kumrudisha hapo kwenye kipindi cha Mashamsham, kwa maana kwamba hatakuwa tena mfanyakazi wa Wasafi, kwa sababu mtu yoyote yule ambaye atakayemuuzi Zuchu, mtu yoyote ambaye atakayemkwaza Zuchu amenikwaza mimi, na mimi siwezi kuwa saidi ya mtu yoyote yule ambaye atakayekuwa opposite na Zuchu. Ni kweli ambayo Diamond alizungumza kuthibitisha kwamba ni kweli amemfukuza kazi Juma Lokole, lakini Juma Lokole amepewa nafasi moja ya kuandika barua ya kuomba radhi, kumwomba radhi Diamond pamoja na Zuchu ili Diamond aweze kumsamehe. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kudhihirisha kwamba ni kweli bana Juma Lokole sio mfanyakazi tena wa Wasafi FM kutokana na yale ambayo amekuwa akiendelea kutrend tokea wiki ya jana iliyopita, tokea juzi kati ambapo ilianzishwa na bwana mkubwa Baba Levo, na jana yeye mwenyewe bwana mkubwa Diamond ameweka wazi kusema kwamba ni kweli Juma Lokole sio mtangazaji tena wa Wasafi FM, na kitu ambacho amezungumza ni kwamba inatakiwa Juma Lokole aandike barua nje na hapo Diamond amekatisha mkataba na bwana mkubwa Juma Lokole kisa mwanadada Zuchu. Hii itakudhihirishia namna gani ambavyo Diamond anampenda sana mwanadada Zuchu na ni ngumu sana Zuchu na Diamond bana kuachana. Kwa hiyo Mange Kimambi na wale wote ambao wamekuwa wakitamani Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu waachane ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana. Hili Diamond amelifanya kama vile message sent kwa wale wote ambao wamekuwa wakimchukia Zuchu kuwa katika mahusiano naye. Sasa baadhi ya mashabiki wamejiuliza kwamba itakuwaje kwa mamake na Diamond Bi Sandra aka Mama Dangote, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakimchukia sana mwanadada Zuchu kwa karibu bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kizungumza Diamond kusema kwamba yote yule ambaye atakayekuwa tofauti na Zuchu naye pia atakuwa tofauti naye, kwa maana kwamba Diamond yuko tayari kugombana na mamake kisa Zuchu. Hapo ndipo ambapo tutaamini kwamba kweli bana Zuchu na mamake wanatumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu haya yote ambayo anafanya Diamond huenda ikawa labda sio kwa akili zake. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki jiki ambacho kinaendelea kumtoka jamii baada ya Diamond kuthibitisha kwamba bwana mkubwa Juma Lokole sio mtangazaji wa Wasafi FM tena, kwa kwamba sio mfanyakazi wake kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kumchafua, lakini pia kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa nini cha kumshauri bwana mkubwa Diamond juu ya ambayo amekuwa akiyazungumza kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole? Je, unafurahia Juma Lokole kufukuzwa Wasafi kutokana na kumchafua mwanadada Zuchu kwamba amekuwa akilazimisha ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, au unahisi kwamba Diamond amekuwa akitumika katika swala zima la nguvu za kishirikina kulogwa na Zuchu ili aweze kuendelea kumpenda? Ndio maana hiki ambacho kimezungumza bwana mkubwa Diamond ya kwamba sio akili yake kutokana na hiki ambacho kimezungumzwa. Drop a comment hapo chini kwenye comment section kwa hiki ambacho nimesogezea. I hope mmenjoy kutufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kama kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.